Basi sawa, tuanzie hapa sasa kuweze kuyatazama ya kimichezo ambayo yamechukua nafasi kunako medani za kimataifa, lakini pia hapa nyumbani kitaifa ndiko ambako tunaanzia, nikiwa ninao taarifa rasmi sasa kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi tunaanza na taarifa ambayo imekuwa kwa mara kadhaa ikizungumzwa chini chini, lakini kwa sasa huenda ikakaribia kuwa rasmi. Ikumbukwe zilikuwa ni taarifa kuhusiana na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kuhusu kurejea ndani kikosi cha wanajangwani, yani Young Africans, na baada hapo tayari amefanikiwa kurejea na ametambulishwa, lakini pia kusajiliwa kwa Ditram Nchimbi ambaye ni mchezaji wa Polisi Tanzania kwa mkopo, ambaye ni mchezaji halali wa wanalambalamba Azam Sports, ambako tayari baadhi ya mambo pia yamekwenda vizuri na kila kitu kimekuwa sawa. Wana lambalamba wamethibitisha hilo, Azam Football Club, na baada ya hapo kumekuwa na mwendelezo wa taarifa mbalimbali kuhusiana na nani atakayekuwa kocha wa wanajangwani hao kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani, na rasmi ipo taarifa sasa kuhusiana na anayedhaniwa kuja kuwa kocha mkuu. Kumbukwe Charles Boniface Mkwasa ambaye huyu ni mzao wa Kitanzania, yeye ni kaimu kocha mkuu ambaye yuko katika nafasi hiyo baada ya kufukuzwa kwa aliyekuwa kocha Zahera ambaye alikabidhiwa nafasi hiyo katika kuongoza kikosi hicho ambacho amefanikiwa kukiongoza kwa mafanikio mazuri katika baadhi ya michezo kama michezo ya kirafiki, lakini pia michezo kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara. Licha hivyo, bado ameendelea kukinoa kikosi hicho katika kuelekea kunako mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa na michezo kadhaa inawakabili Young Africans kwa siku za hapa karibuni, lakini kubwa zaidi ikiwa ni mchezo wa Januari 4, 2020 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha anayetajwa kuja kuwa mrithi wa Mwinyi Zahera ni aliyekuwa kocha wekundu wa Msimbazi Simba. Anamzungumzia Patrick Aussems Uchebe, raia wa Ubelgiji, ambako aliondolewa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba siku chache zilizopita. Ilikuwa ni Novemba 30 ndiko aliweza kuondolewa na kibarua chake kuweza kuota nyasi, na baada ya hapo ukawa na kelele mbalimbali kwamba kwa nini anaondoka Patrick Aussems kipindi hichi ambacho mafanikio makubwa ndani ya wekundu hao Msimbazi Simba yanaonekana. Lakini baada ya hapo ufafanuzi wa kina ulitolewa na uongozi kupitia kwa ofisa habari, namzungumzia Haji Sunday Manara, na baadhi ya mambo yakazungumzwa ikiwa ni pamoja na kushindwa kusimamia nidhamu, lakini pia kushindwa kuenenda na kile ambacho wenyewe Simba Sports Club walikuwa kikihitaji. Lakini kwa upande wa pili kumekuwa na taarifa sasa baada ya kuondoka nchini, na tayari Simba ametambulisha Mbelgiji mwingine ambaye ni kocha Sven Vandenbroeck, ambako tayari ni kocha wekundu hawa Msimbazi Simba kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa anadaiwa kwamba amekabidhiwa kandarasi ya miaka takriban 3, huku akisaidiwa kwa karibu na Seleman Matola ambaye ni kocha mzawa, ambaye ni kocha msaidizi sasa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alikuwa ni wa kwanza kutambulishwa kabla ya Sven Vandenbroeck kutoka nchini Ubelgiji, ambaye amefanikiwa kwa mafanikio makubwa sana kutoa kombe la AFCON 2017 akiwa na klabu ya Cameroon. Hili ni kati ya taarifa ambayo unaifahamu, lakini mara ya mwisho anafanikiwa kuiongoza klabu ya Zambia kwenye mashindano mbalimbali licha ya kutokufanya vizuri, na ndio iliyosababisha kuweza kumuondoa. Lakini yote kwa yote sasa anatajwa Aussems kuja kurithi nafasi ya Mwinyi Zahera Mkongoman. Lakini hii taarifa inakuja muda mfupi ikiwa ni baada ya wachezaji kama alivyokuwa anatajwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye ni mchezaji aliwahi kukipiga ndani ya klabu hiyo Young Africans na baadaye kupiga Simba Sports Club, akielezwa kwamba ni kipenzi cha kocha huyo licha ya kuondoka kipindi akiwa katika kikosi hicho. Sababu zinazoelezwa kwamba ni kutokuelewana baina yake na benchi lake la ufundi, akiwemo meneja wa benchi hilo, anamzungumzia Patrick Rweyemamu, ambao walipishana kuhusiana na Niyonzima, ambako moja alihitaji abaki, lakini Rweyemamu akamzidi nguvu na akaondoka kwa kile kilichodaiwa kwamba walikuwa hawana uhitaji naye tena. Lakini Young Africans wamefanikisha kumrejesha mchezaji wao wa zamani ambaye alikipiga vizuri kwa mafanikio makubwa kipindi hicho, ikiwa na combination nzuri kina Mbuyu Twite, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali. Na kipindi hicho Young Africans anafanikiwa kutoa ubingwa mfululizo, huku Simba akiwa hana nafasi ya Kuweza kufanya hivyo. Sasa kuhusiana na vuguvugu hili pamoja na tetesi za Patrick Aussems kurejea kuja kuwa kocha wa Young Africans kwa kipindi hichi ambacho haina kocha mkuu, na inadaiwa kwamba Charles Boniface Mkwasa huenda akapewa jukumu la kuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Wanajangwani ambacho kwa sasa mdhamini wake mkubwa ni GSM, ambako ndiye anayefanya mengi makubwa ikiwa ni pamoja na usajili za baadhi ya wachezaji ikiwemo kina Tariq Saif, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine wanaotajwa. Lakini hili la Aussems imedaiwa kwamba wako kwenye mazungumzo ya moja kwa moja ambayo yanafanyika nchini Afrika ya Kusini, lakini siku chache zijazo inadaiwa kwamba atatua nchini katika kuhakikisha kwamba anakuja kuichukua nafasi hiyo, na ikumbukwe kama atafanikiwa kutua nchini itakuwa ni klabu yake ya pili kwa taifa la Tanzania, lakini pia kupitia ligi kuu Tanzania bara itakuwa ni timu yake ya pili, lakini pia huenda ikatengeneza picha nyingine tena. Ziko baadhi ya comment lakini pia maoni ya wadau kwenye mitandao yanayozungumza kuhusiana na hili kwamba 2020 tutayaona mengi kwenye soka la Tanzania, ikiwa ni pamoja na urejeo ama kurejea kwa Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Upande wa pili Simba wenyewe wakiwa na tetesi za kurejea kwa namzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya Mluguru ambaye anakipiga kule Misri na amefanikiwa kwa mafanikio makubwa kuweza kufanya vizuri hapa nchini kwetu Tanzania kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa msimu uliopita, licha ya kuachiwa kwa msimu uliopita ikiwa ni baada ya kushiriki mashindano ya kimataifa na walipokuwa kule Misri wakati wakijiandaa kucheza dhidi ya Al Ahly ndiko alipopata nafasi ya kujiunga na Paco, lakini baada ya hapo pia ikadaiwa kwamba kulikuwa na msigano dhidi ya kocha huyo Patrick Aussems ambaye kwa sasa hayupo, na nafasi ya Kichuya kurejea inaonekana iko wazi, ikiwa ni baada ya milango kuonekana meupe kwa kocha mpya kuja na nafasi anayo kuja kucheza. Lakini kipindi hichi pia ambacho Aussems mwenyewe anatajwa kuja kurejea Tanzania tena kwenye klabu ya Young Africans, huenda ikawa ni maumivu kwa upande wa Simba Sports Club, hasa kuelekea kunako mchezo wa watani wa jadi unaopigwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la Taifa, moja kati ya pambano linalosubiriwa kwa hamu na pande zote mbili, kwa kwamba Young Africans pamoja na Simba. Simba wameonekana kuwa na hali ya utulivu tangu ambako wenzao wameanza kuonyesha cheche, mbinu za hapa na pale za kusajili baadhi ya wachezaji, lakini pia kuweza kutangaza tetesi, lakini pengine ndio hivi kama Ditram Nchimbi ambaye alikuwa akimhitaji, sasa rasmi ametua Young Africans na tayari amekabidhiwa jezi na kuweza kusainishwa mkataba. Lakini pia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kutoka AS Kigali nyumbani kwao anarejea tena Tanzania kwa mara nyingine tena kujiunga na Young Africans. Ni lipi linaloshindikana sasa kwa Patrick Aussems kurejea Tanzania kujiunga na Young Africans? Hili linawezekana kisoka soka ama kimichezo, na kumbuka hii ni kazi na Aussems tangu kuondoka kwake hakujawa na tetesi nyingine yoyote ya kujiunga na klabu nyingine yoyote, timu nyingine yoyote, na yeye ameonekana wazi kabisa kuingia kwenye mazungumzo ambayo baada ya baadhi ya viongozi ambao walitoka kwenye ushawishi wa jambo la Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kufanikiwa na Niyonzima kutua nchini, wanadaiwa moja kwa moja walipanda ndege kuelekea Afrika ya Kusini kwenda kushawishi, lakini pia kuliweka sawa hili. Lakini wako baadhi ya wachambuzi wa soka wakongwe hapa nchini ambao nao wameliweka bayana hili, akiwemo Maulidi Baraka Kitenge, muda mrefu sana kwenye soka na amekuwa ni miongoni mwa wadau kwenye soka letu la Tanzania, ambako ameandika Patrick Aussems huenda akawa kocha mpya wa Young Africans, mazungumzo yanaendelea. Hili ameliweka bayana ikiwa ni pamoja na kile ambacho awali nilijaribu kukidodosa kuhusiana na kinachoendelea, lakini pia baada ya kuweka posti hii kunako ukurasa wake wa Twitter kunako masaa kadhaa iliyopita, kunako wako wadau mbalimbali waliweka maoni yao. Anasema kama yuko tayari kupewa mshahara wakikokotoa waendelee, Young Africans asijesema hatukumwambia, na hizo ni fununu, naamini zitatimia. Huyu anasema makweli malipo ni hapa hapa duniani. Anaitwa Mengo Jan, lakini pia anaitwa Abdul Malik anasema du, anaitwa akisema wa nini mwenzio, anasema nitampata lini. Huyu anaitwa Daizo anasema kweli bongo nyoso. Lakini pia mwingine anaitwa Said Kaluha anasema mpya hii kaka na nakubali kwamba hili linawezekana likawa. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakiamini kuhusiana na hili kwamba linawezekana kutokea, ikiwa ni pamoja na tetesi ambazo zilikuwepo kuhusiana na Ditram Nchimbi, lakini pia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima kuanzia alipoondoka Simba, lakini baada ya hapo limetimia na tayari ametangazwa. Naamini umeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hapa pia kupitia Dream Online TV tumekuletea, na hili la Mwalimu Patrick Aussems nalo pia linaelekea Kwenye kukamilika sasa, na endapo likikamilika nayo itakuwa ni miongoni mwa dili la mwaka 2020 na atashuhudiwa pia kikiongoza kikosi hicho cha Young Africans, ambako moja kati ya kile ambacho kinachukua nafasi hii ni baada sasa ya kuondoka kwa Zahera ambaye yeye alidaiwa kwamba alishindwa kuyafikisha malengo pale ambako wenyewe waliamua kuweza ama walitamani kuweza kufika, ikiwa ni pamoja na klabu hiyo kuweza kufanya vizuri kunako kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika wakashindwa kufanya hivyo, kitu ambacho pia kinawafikisha katika hatua nzuri kuweza kuhakikisha kwamba wanatafuta kocha mwingine, na anaonekana kocha sahihi ni Patrick Aussems Uchebe. Kipindi hichi nafasi unayo ya kuweza kuiacha maoni yako kuhusiana na hili. Unadhani Aussems ni mwalimu sahihi kwa kipindi hichi ambacho Young Africans imekaa bila kocha mkuu kwa muda mrefu, ikimwachia Charles Boniface Mkwasa majukumu yanayohusu timu hiyo katika kuhakikisha kwamba timu inajiandaa vizuri ikiongoza kwenye masuala mbalimbali? Wengi walitamani kumuona Charles Boniface Mkwasa akikabidhiwa timu hiyo moja kwa moja kama kocha mkuu, lakini inaonekana kama limeshindikana na huenda akakabidhiwa kuwa kocha msaidizi kama alivyopewa Selemani Matola. Kwa makocha wetu wa Tanzania nafasi zao ndo zimekuwa hizi kwa mara kadhaa, lakini pia amekuwa ni gulio kwa pale ambako timu inakuwa inafukuza makocha, ndio amekuwa okota okota ya mwisho kuweza kuinusuru timu pale ambako imefikia. Lakini kubwa zaidi jingine ni tunashuhudia huenda akawa ni mapinduzi mengine, majirani zao au watani wa jadi wanaacha, na pambano hili la watani wa jadi linaendelea kuwa na mvuto zaidi, haswa ikiwa ni pamoja na baadhi ya wachezaji pande hizi ambazo zilikuwa zikitajwa na kuweza kurejea kama Niyonzima. Lakini baada ya hapo pia anatajwa kocha kama atafanikiwa kutoa Young Africans, huenda ikatia chachu kwenye pambano hili la watani wa jadi la Januari 4, 2020, ambako ni moja kati ya pambano ambalo limekuwa likitajwa sana, lakini huenda pia likaongezewa nguvu zaidi kuelekea kunako Januari 4, lakini watani wa jadi. Kubwa zaidi jingine ni kuhusiana na hili sasa ambalo kwa mara kadhaa limekuwa likizungumzwa, lakini linawezekana na yanawezekana. Kumbukwe soka ni biashara na linafanyika kwa kiasi kikubwa, na chambuzi mbalimbali zimefanyika kuhusiana na Aussems kuweza kurejea Tanzania, na ikumbukwe hakuondoka kwa sababu nyingine yoyote zaidi ya nidhamu, lakini matokeo bado alikuwa nayo. Kwa hiyo ustahimilifu wa kuwa ni kocha mzuri, hili linawezekana likatokea, na sote tunasubiri kuweza kuona. Na kwa mara kadhaa pia uongozi wa Young Africans umekuwa haulitii ama watii neno kwenye swala hili, kwa maana kwamba tuliwauliza ama alimuuliza mwenyekiti Mshindo Msolla kuhusiana na hili, lakini akasema tusubiri kuona wakati bado wanao, na kwa Niyonzima alisema hivyo hivyo, na bado tukalishuhudia pia hili likifanikiwa. Na ikumbukwe nguvu kubwa imekuwa ikifanyika na GSM, ambako hawa ndo wahisan ama wadhamini ambao kwa kiasi kikubwa wanapambana kwa kiasi kikubwa kuiona Young Africans inafika pale ambako inawezekana. Na kumekuwa na tetesi kwamba GSM wanaelekea kwenye kukabidhiwa ama udhamini wa klabu hiyo ya Young Africans kwa siku za hivi karibuni, na ndio maana baadhi ya mambo ya msingi yamekuwa yakifanyika chini yao, kitu ambacho pia huenda kikatengeneza mazingira ya baadhi ya wachezaji kuweza kupata stahiki zao vizuri. Na ukiangalia baadhi ya wachezaji kama Ditram Nchimbi, lakini pia nikimzungumzia Lamine Moro aliyerejeshwa, lakini pia nikimzungumzia Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, wanaoonekana kwenye picha wakishikana mkono wakisainishana mikataba ni viongozi kutoka GSM. Manake kunaonekana uhusika wa upande unaofuata, kwa maana kwamba upande wa timu ya Young Africans ni mdogo. Kwa hiyo GSM wameplay part kubwa kwenye hili, licha ya baadhi ya changamoto zinazoonekana, kwa maana kwamba kuhusiana na rekodi hizi mbalimbali ambazo tumeendelea kuzipata ni kwamba GSM kwa kiasi kikubwa huenda akawa mdhamini ama mwekezaji ndani ya klabu ya Young Africans kama hili litafikia mwafaka. Lakini taarifa sasa ndio hiyo, Aussems kurejea Tanzania hasa kwenye klabu ya Young Africans. Mtazamo wako ni upi? Karibu uweze kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma kupitia hapa Dream Online TV, haswa kupitia dawati la Dream Sports. Nami niko tayari. Mimi ni Kevin Novati. Ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari. Nimekuwa mara kwa mara nikikuletea tetesi na si mara ya kwanza kukuletea kuhusiana na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Nilishikuletea kuhusiana na hilo ikiwa ni mara chache tu baada ya kuweza kwenda nchini kwao kabla hata hajatua AS Kigali na kusaini mkataba wa miezi takriban 6 ambao umeisha na kufanikiwa kujiunga na Young Africans, na sasa amejiunga na Young Africans. Bado sijafahamu ni mkataba haswa wa muda gani, lakini ndivyo ilivyo kwamba tayari kwa Young Africans, na kocha anayetajwa ni Aussems Patrick Uchebe ambaye alikiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa amevaa jezi ya wekundu hao akiwaadhibu Young Africans kunako mchezo wa kwanza watani wa jadi aliocheza kwa goli 1-0, na sasa anarejea kama ambavyo taarifa za awali zinasema, na kama akirejea maana yake mchezo wa watani wa jadi na utazamaje, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu na mengine mbalimbali. Karibu ukaribia wakati mwingine tena, hakikisha una subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele na utapokea notification kutokea hapa hapa, na utapokea taarifa zote hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Ungana nasi panapo majaliwa na uhai. Assalamu alaikum.